Leo nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wamependeza kupindukia. Unafahamu kwamba sasa hivi mastaa hawa hawataki utani kabisa na fashion. Wamekuwa wakisemwa sana na wananzengo kwamba wavae kujibrand. Kwa hiyo sasa hivi wanavaa na kujibrand kwelikweli mpaka muchoke nyie. Kwa hiyo hapa tuwatazama mastaa ambao wamependeza siku hii ya leo, na bila kupoteza muda tuanze kumtazama mtoto wa Kajala, Paula Kajala au mpenzi wa Marioo, Mama Amara. Sasa hivi kupendeza kwake kimekuwa kitu cha kawaida. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, wewe mwenyewe utakuwa una enjoy na utachoka kuchagua ni picha ipi ambayo amependeza zaidi au vazi lipi limemtoa kuliko vazi lingine. Kwa hiyo siku hii ya leo katupostia hii picha akiwa kwenye mtoko wa Kibabe Girl. Unaweza kuona namna ambavyo ametokelezea, na hapa unapata kama fashion mbili hizi, namaanisha kuna fashion tofauti hapa. Kwanza kuna fashion ya boti na nywele, then kuna fashion ya sketi na hiyo blouse. Sasa sijui tunaweza tukaita blouse au tuite ni top, kwa sababu imekaa kitop na imekaa ki blouse pia. Watu wa fashion watakuja kuturekebisha hapa, watuambie vizuri kwenye comment vazi hilo la juu linakaa kama blouse au top. Ukiangalia kwa namna ambavyo Paula amevaa hapo, unapata rangi mbili za fashion. Kwanza kuna rangi ya hii skirt ya jeans na hiyo blouse ya jeans. I don't know ni design gani ka mfanya vae hivi, lakini kapendeza kinoma noma. Kama atakuwa anaona basi hii ni fashion ambayo anatakiwa kuivaa kwa wakati wote. Ukiangalia skirt ya jeans ina rangi kama mbili hivi, na hiyo bra ina rangi kama mbili pia, na jeans yake sio ile jeans nzito sana, ni jeans fulani hivi ambayo ni nyepesi, au sio? Unaweza kuona namna ambavyo ametokelezea kigauni fulani hivi kifupi ambacho kimeendana na muonekano wake. Lakini ukija sasa kwenye upande wa nywele na boots, zina rangi ya pinki. Buti hizo ambazo zinapendwa kuvaliwa na mastaa wengi sasa hivi ina rangi ya pinki, lakini ukiangalia pia nywele zake zina rangi ya pink, na hii ni wigi, sio nywele zake Paula, ni wigi ambalo amelivaa hapo. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo amependeza na kuvutia na style hiyo. Of course pia rangi imeendana na wigi. Sasa sifahamu kama Paula ana rangi ya pinki, lakini rangi yake unajua sasa hivi imekuwa smooth sana kutokana na products zake ambazo anatumia na kuzipaka pia kwenye ngozi yake. So amependeza sana wiki hii, na hapa akiwa na mtoto wake Amara wenyewe akiwa ana enjoy kweli kweli, au sio? So Paula unaweza kuona namna ambavyo amevaa na kutokelezea kwenye ile list ya juu, nadhani anaweza akakaa kwenye list ya kwanza kabisa. Kwa hiyo Paula ameingia kwenye list, na tusipoteze muda sasa, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Aliyeingia kwenye list kwa leo ni Aria. Aria mtangazaji wa Wasafi, nadhani wengi mnamfahamu. Sasa yeye yupo kwenye fashion ya abaya. Naona kama alikuwa anatangaza hayo mavazi ya abaya. Unaweza kuona leo ni Ijumaa, kwa hiyo amevaa kidini zaidi, Kiislamu, ameendana na siku yenyewe, au sio? So Aria ana rangi fulani hivi adimu sana. Kwa hiyo kwenye haya maabaya sidhani kama atatuangusha, kama ambavyo unaona hapa kwenye hii rangi alivyowaka na kupendeza. Lakini hapa kwenye black pia mtoto anang'aa kweli kweli kwenye rangi ya black, anaonekana vizuri kabisa. Na Aria, kitu ambacho kinanivutia kutoka kwake, ana mwili fulani hivi ambao uko simple kiasi kwamba akivaa magauni, akivaa suruali, akivaa yani nguo ya aina yoyote anapendeza kweli kweli. Akiwa kinyamwezi, akiwa kwenye mavazi ya stara kama hivi anaonekana vizuri sana, na rangi pia inambeba, lakini mwili wake ndo kitu kikubwa zaidi. Anakaa mwili fulani hivi kadogo kadogo, mwili fulani hivi simple, au sio? So mwili kama hii ukivaa lazima upendeze, asikuongopee mtu. Kwa hiyo Aria amewaka kinoma noma, unaweza kuona akiwaka zaidi na fashion yake hapo, kama ambavyo unamuona bidada au mrembo Aria kwenye fashion ya maana kabisa, si ndio? So Aria ameingia kwenye list na tumemtazama hapo, miongoni mwa warembo ambao tunajivunia hapa Bongo. Mwingine ambaye amewaka zaidi siku hii ya leo ni Zailisa. Zailisa bwana ametupigilia vazi fulani hivi la Nigeria kama ambavyo unaona hapa kwenye picha, akiwa na muonekano wa kipekee, muonekano wa kitofauti kabisa. Unaweza ukaona kama anakuja kama Chioma hivi anakataa, na yeye ameenda kwenye rangi ya pinki, na nadhani Zailisa anapenda sana kuyavaa haya mavazi. Ukipita kwenye peji yake nadhani utakutana nayo kama matano manne, lakini kwenye staili tofauti tofauti. Kwa hiyo Ni mavazi ambayo yanaonekana ametokea kuyapenda sana, na unaweza ukapenda mavazi akawa na kukataa, lakini sasa Zailisa ameyapenda mavazi haya na mavazi yenyewe yamempenda yeye, yani anampendeza kweli kweli. Kwa hiyo wamekutana hapa katikati, kila mmoja kampenda mwenzake na wote wamependana na mavazi yanamkaa kinoma noma. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo amewaka, fashion yake imekuwa ni kali sana, na sasa hivi body imekuja kuja. Kwa hiyo akivaa haya magauni kuna namna anakuwa anaendana nayo kinoma noma, urefu na body vitu vinakaa hapo, afu inakuwa ni A kabisa. Kwa hiyo Zailisa kawaka, alafu kapiga full Kinigeria, ni mpaka hapo mkononi kavaa zile culture za Kinigeria. Kwa hiyo kama vipi tumtafutie tuna yeye mtu wa Kinigeria aende huko awe kama Jux na Priscilla au Fina na Eniolua, awe Mnigeria mbongo na yeye Zailisa, au mnasemaje jamani? Kwa hiyo Zailisa ameingia kwenye list, umemtazama na unaweza kuona namna ambavyo amewaka na kupendeza kweli kweli. Kama umependa vazi hili, weka kiemoji cha motomoto kumpa moto zaidi Zailisa endelee kutupa mavazi ya motomoto kama haya, au sio? Ameingia kwenye listi, tumemtazama bila kupoteza time. Tuangalie ambaye amefuata ni Jacinta Makwabe, ambaye yeye tunafahamu ni stylish, mtu wa mavazi, mtu wa mitindo. Kwa hiyo ametupigilia mtoko huu siku ya leo. Amekuja kama Mturuki hivi afu amekataa. Ni mavazi fulani hivi classic sana ambayo unaweza ukavaa ukitoka sokoni au ukienda sehemu yoyote ambayo unaweza ukaona ukawa comfortable, linaendana na mazingira yote yale. Ukiwa beach unaweza ukavaa pia vazi kama hili. Nimependa hako kamkoba kako very simple na urefu wake ndio imekuwa classic kabisa, imemfanya atokelezee na apendeze kweli kweli. Na Jacinta ni miongoni mwa warembo wachache hapa Bongo ambao wanaijua fashion na wanapendeza kweli kweli, yani ukimweka huku atakukimbiza, si ndio? Kwa hiyo Jacinta ameingia kwenye listi, tumemtazama na hapa yupo zake Dubai. Kwa hiyo ameendana na yale mazingira ya mavazi ya Dubai. Wewe mwenyewe unaona namna ambavyo amependeza hapo, ile vazi sijui ndio abaya au linaitwaje ki Dubai huko. Niandikie kwenye comment namna ambavyo anaonekana Jacinta, umependezwa naye, nijuze hapo. Mwingine ni Tanasha Donna, amewaka na kupendeza kwelikweli siku ya leo akiwa na mtoko huu ambao unauona hapa. Of course nashindwa kulipa jina hili vazi, lakini ni mtoko ambao umemtoa kwelikweli, kapendeza, unamuonyesha body yake. Of course umemfanya awe comfortable na body yake, unajua ni nzuri sana Tanasha. Kwa hiyo tunaona body na muonekano ambao ni very classic, very amazing. Unajua Tanasha ni miongoni mwa warembo wachache ambao tumebarikiwa hapa Afrika, na ametoka kwa majirani zetu tu hapo Kenya. So tunamchukulia kama mbongo kwa sababu pia amezaa mtoto na Mtanzania mwenzetu Diamond Platnumz. Kwa hiyo akipendeza lazima tumweke kwenye listi ya wabongo kama ambavyo unaona hapa alikuwa amewaka na kupendeza kweli kweli Tanasha Donna. So niandikie kwenye comment hapo unadhani ni yupi ambaye amewaka na kupendeza zaidi. Na wa mwisho ambaye amependeza sana siku hii ya leo ni Zuchu akiwa kwenye vazi fulani hivi la koti la CCM. Ngoja nikuonyeshe hapa picha yake namna ambavyo amewaka na kupendeza. Video ni hii, ndo ambaye anatumalizia listi siku ya leo. So niandikie hapo kwenye comment unadhani yupi amependeza na kutokelezea zaidi kwenye listi hii. Niandikie hapo, make sure comment na subscribe ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.